Hi guys, mambos, mko poa? 88 usalama. Happy 88 day kwa watu wote wafanyakazi na watu wote ambao wamerelax na kutulia siku hii ya 88. Sisi wengine bwana tuko busy bado barabarani, sisi tuliojiajiri. Let me share this. Nilikuwa nataka kushare kitu kimoja ambacho sometimes huwa kinanisikitisha sana. When it comes to mitandao, sisi mitandao naomba iwe kama msaada kwetu kibiashara, communication, kujuana, kutengeneza network. Lakini mitandao isitufanye tukaiga watu au mataifa mengine. Sisi hatuko hivyo, sisi tumelelewa. Sisi tumelelewa na wazazi wetu vizuri, tumelelewa wengine kwenye familia za dini. Of course sio kila mtu kalelewa vizuri kwa kuheshimu wakubwa, kuheshimu dini na kadhalika. Unakuta mtumishi ametoa labda testimony au mtu ametoa testimony kanisani. Mimi naishi kwenye miujiza. Mama yangu tu binafsi ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu ikawa kama miujiza, sijui unanielewa? Yaani kama wewe unaishi bila kujua kwamba kuna miujiza ya Mungu, basi huwezi kuja kuamini kitu chochote. Yaani kama huamini miujiza ya Mungu, sasa utaamini nini katika maisha yako? Sorry, na drive nakuwa naongea huko na drive kwa sababu napendaga kitu nikiongea hapo hapo kikinikera nisichukue muda kwa sababu sitokiongea. Yaani kama wewe uamini miujiza ya Mungu, unaamini nini my friend? Unakuta mtumishi katoa kitu, katoa neno kwamba nilipata miujiza kupitia hii. Kwani unafikiri zile miracle, zile stories za kwenye Biblia ni waga ni za uongo? Miracle za samaki, sijui mkate, sijui kugawanyisha maji. Kwani vinakuwaga ni vitu vya uongo? Si ni vitu ambavyo vimetokea na ndio maana vinaandikwa. Sasa kwa nini wewe usiamini nani ya Mungu? Yaani usiamini nini ya mtumishi? Usiamini miujiza ya mtumishi. Kuishi tu mpaka leo ni miujiza. Mungu amekutendea, hiyo pia ni miujiza. Lakini anatokea mtumishi eti anazungumza kitu eti uamini. Unabaki unaifanya kama challenge, unaifanya kama comedy, unaanza kuigiza watumishi. Jamani, wadogo zangu, msiingie kwenye mikumbo hiyo ya ushetani. Usiingie kwenye mikumbo ya kumbeza mtumishi, eh? Mtumishi ni chombo cha Mungu. Mungu kamwandaa yeye kukutangazia wewe, kukuponya wewe, kukurekebisha wewe, kukufundisha wewe. Eti unakaa tena unaingia TikTok unaanza kumbeza mtumishi. Au hivi mmekuaje? Afu ni watoto hamjui lolote. Yaani bado hata kama hata bado hamjakuwa. Mitandao inawayumbisha, mnayumba, mnachanganyikiwa, mnapagawa kisa mitandao. That's not right. Haiko hivyo wadogo zangu. Sisi tungekuwa hivyo tunabeza watumishi, tunabeza watu wazima, tusingefika hapa tulipofika. Unajua ifike sehemu kwamba ukiona nafasi wewe ni kioo cha jamii, jaribu kuzungumza, kutoa kidogo maneno kidogo kwa ajili ya hao watoto ambao wanachipukia kwenye mitandao. Sio kila kitu cha kuigiza. Ametokea kwa mama mchungaji anasema kwamba alifanya hivi, ikawa hivi, wewe unakataa. Kwa nini ukatae? Na kwa nini umuone mtumishi kwamba ni muongo? Kama imani yako sio ya Mungu, baki katika imani yako. Kama wewe unaamini shetani, unaamini waganga, unaamini kitu gani, wewe baki kwenye miungu yako. Tuache sisi ambao tunaamini Mungu yupo, tunaamini miujiza ya Mungu. Lakini usipoteshe watu kisa una followers au kisa sijui unaweza kuzungumza, unaweza kufanya kitu ukasikika, ukaonekana. That's not right. Hem, tumrudie Mungu, hem tumuogope huyu Mungu na tujue kama Mungu yupo. Na wewe kama una nafasi ya kumfundisha mtu ambaye aelewi, ajue kama kuna Mungu, just do it. Jichukue muda kidogo, nafasi kidogo, ukipata time hapo hapo wafundishe hao watoto, wafundishe hao vijana, wafundishe hao watu ambao wako kwenye mitandao kwamba kuna Mungu na hivyo vitu huwa vipo, vinatokea. Sasa wewe huamini.